Simba na magoli yake mengi yanafungwa kimistake mistake. Na Chuma kaongea vizuri sana. Wakifanyiwa counter pressing, Simba wanakuwa wazito sana kutoka kwenye counter pressing. Tutegemee mwalimu Fadlu kuna hii ungo ya pili kutotumia zile wanasema kwanza build up yake nyuma.
Kitu ambacho naweza nikaungana naye tena Mjerumani ni Simba wanafanya makosa mengi sana kwenye eneo lao, hasa mchezaji mmoja mmoja. Pimpin Kamara leo atafanya makosa, kesho Shefondo Malone atafanya makosa. Na ukiangalia kwenye stage zote kuanzia kwenye makundi, mtoano mpaka kuja hii finali, Simba amefungwa magoli mengi kutokana na makosa binafsi kwenye eneo la ulinzi.
Yeah. Makosa makosa yani. Yeah.
Kitu ambacho kwenye mechi hii ya finali hawapaswi kuyarudia hayo makosa. Sijui vizuri.
Yeah.
Simba wasipofanya makosa binafsi ni ngumu sana kuweza kuwafungua kwa structure ambayo wamekuwa wakicheza. Unajua Simba wanacheza na mabeki wawili, viungo wawili. Alafu wanacheza na box midfielder, viungo wengine wawili mbele. Maana yake ni kwamba hawa viungo wawili watakuwa na stretch uwanja kwenda kuzuia kwenye mapana ya uwanja ambapo wanamtumia Shomari Kapombe pamoja na Shabalala kupanda. Simba wanacheza kwa idadi kubwa ya watu kwenye eneo la mpinzani. Ikitokea timu ina quality, hawawezi kuwatanua hao mafullback kama ilivyokuwa Berkane. Simba wana struggle sana kuweza kuwafungua wapinzani na kutengeneza nafasi, kwa sababu muda mwingi sana hawa mafullback wanakuwa wamepigwa pini. Na siku ile kwenye mechi ya kwanza ya Berkane, Yusuf Mehil alimpiga pini sana Shabalala, akawa tembei ule upande.
Akawa tembei kwenye ile yeah.
Sio vizuri eh? Alafu bwana mdogo Rahil na yeye pia alimpiga pini sana Shomari Kapombe. At least ulikuwa unaona anajikakamua, anajaribu kwenda, lakini bado ilikuwa ni ngumu. Kwa hiyo ndio maana Simba wakaondoka hata bila shoot on target hata ile.
Hata moja.
Lakini nafasi pekee ambayo alitengeneza ilikuwa ni kubwa. Leonel Ateba kama hata angeruka kichwa angeweza kufunga.
Sentimita kadhaa ingeongezeka pale.
Ni cross iliyopigwa na Shomari Kapombe, alafu wakaacha ipite. Baada ya kukamata mpira sijui ni Mpanzu, ahua akapaisha.
Yeah.
Sijui mna vizuri.
Naelewa.
Wakati mnapunguza makosa ya kwenye eneo la ulinzi, mnapaswa kuwa clinical kwenye eneo la ushambuliaji.
Yeah.
Kwenye hatua ya mtoano mpaka hatua ya makundi, Simba ndo klabu iliyotengeneza nafasi nyingi zaidi kuliko klabu yoyote. Hata Berkane ambao wanasifiwa hawajawafikia Simba.
Yeah. Kwa kuna ku create chance.
Simba kwenye mechi 4 za nusu finali wali create chances zaidi ya 40. Lakini kwenye nafasi zaidi ya 40 Simba walifunga magoli matatu. They are not clinical enough. Kwa maana kwamba hawakuwa clinical enough ya kutosha ni kuweza kutumia hizo nafasi. Wanakosa sana magoli, kitu ambacho kwenye mechi ya Berkane ya finali hawapasi hata kidogo kufanya huu uzembe.
Yeah.
Yaani wanapasa kila nafasi kuitumia. Ndio maana nikasema waache ubinafsi. Kitu kingine ni eneo la set pieces. Sasa mimi nampa hii Ambokile. Kama kuna wachezaji wamechezewa fouls nyingi kwenye mashindano ya CAF Confederation Cup, basi ni Kibu Denis Prosper.
Kibu Denis mkandaji.
Kibu Denis Prosper ndio anaweza kasababisha penati. Kibu Denis Prosper ndio anaweza kasababisha fouls. Kibu Denis Prosper ndio alichezewa fouls nyingi sana kwenye mechi ya Berkane. Na kama asingetolewa first half, ambapo mimi niliamini kabisa kama kuna kosa lilifanya Fadlu Davids ni kumtoa Kibu Denis kwenye mechi ya ugenini.
Ya gani?
Sio vizuri. Kama asingetolewa angewasumbua sana. Upande ambao alikuwa anacheza ni Hamza El Musawi. Alipata shida sana na Kibu Denis. Ndio moja kati ya mafullback ambao wanapenda sana kupanda kwa upande wa Berkane.
Yeah.
Lakini alikuwa anapata shida kwa sababu ya Kibu muda mwingi anakimbia pembeni mwa uwanja kwenye chaki.
Yeah.
Lakini mwalimu anapotaka aingie ndani kuongeza idadi ya double number 10. Sio vizuri, anaingia ndani. Huwezi kuchukua mpira kwa Kibu bila kumchezea foul. Kwa hiyo kama Simba watataka kutumia mipira ya set pieces kama moja kati ya faida za kuweza kupata magoli kwenye mchezo wa Berkane, Kibu Denis hapaswi kuanza benchi.
Mpigaji sasa wa set pieces.
Yes. Mpigaji wa set pieces Kibu Denis ni kwa sababu hapigi fouls.
Sio mzuri kwenye
Unajua sio kwamba sio mzuri. Kwenye timu mwalimu huwa anachagua. Wewe utakuwa ni mpiga penalti, wewe utakuwa ni mpiga foul. Wewe utakuwa utapiga set pieces zote. Alafu kuna wachezaji ambao ni kiherehere. Yaani wao huwa kila kitokea foul corner anataka aende akapige yeye.
Unawaona kwenye ile tukio.
Sijui mla vizuri. Ndio Jean Charles Ahoua. Jean Charles Ahoua ni mtu ambaye anapenda kuonekana. Yaani kila tukio yeye anataka aonekane, kila tukio anataka aonekane yeye tu.
Ubora huo si anao.
wa upigaji.
Yes, nakubaliana na wewe, lakini sio kwa kiwango hicho ambacho mimi nakifikiria. Kaka, mimi nimeshuhudia wapiga foul bora kwa kutokea kwenye ulimwengu. Ubora na upiga foul ni hatari. Kaka, mechi ya Berkane ugenini Simba alipata fouls hizi ambazo zilikuwa ni nje ya box.
Ndio.
Wenzetu wa Arabu huwa wanasherehekea, wanasema hii neema imekuja, wakiona fouls corner, kwa sababu wana uwezo wa kucheza aerial balls na wanapiga vizuri fouls zao kwa sababu wanaweza kupata goli lolote. Fouls zote alizozipiga siku ile kwenye mechi ya Berkane zilikuwa ni mbovu. Sijui vizuri eh? Lakini kama haitoshi, mechi ya kwanza aina ya goli walilofungwa wale Stellenbosch na foul walilofunga yeye
Yeah.
ni kwa sababu tu kuna baadhi ya wachezaji wa Simba waliuingilia ule mpira wakamchanganya golikipa, lakini kwa ni faulu ya kawaida ambayo kiuhalisia kipa anaweza akaicheza. Sijui umeelewa vizuri.
Kwa sio bora.
Ukimzungumzia Jean Charles Ahoua kwenye upigaji wa faulu ukasema kwamba huyu ni ndio set pieces taker ambaye ana uwezo mkubwa zaidi, mimi nitakukatalia. Ana uwezo kule wa kupiga fouls akafunga kawaida tu, ambapo kama watu wengine wanaweza akapewa nafasi akafunga. Sio umeelewa vizuri.
Yeah.
Hata nandi Mpanzu wakati anatoka AS Vita anakuja Simba, yeye ndo alikuwa set pieces taker ambaye alikuwa anapiga sana hizo set pieces za AS Vita.
Sivita Club.
Lakini kaja pale Simba bado mgeni, kamkuta Jean Charles Ahoua, yeye kila mpira anataka aweke yeye apige. Kwa kuna muda anaamua kufanya nini, kuacha.
Kwa.
Lakini mimi naamini fouls kwa wale wachezaji wa mbele wa Simba kuanzia Kibu Denis, Mpanzu, wana uwezo wa kupiga fouls na wakafunga. Haina haja kwamba eti kwa sababu Jean Charles Ahoua ni mpiga foul vizuri basi ndio aanze kwenye mchezo hata kama hahitajiki. Kwangu mimi naamini hii mechi inawahitaji watu ambao wanakimbia zaidi. Unampanga Mpanzu, unampanga Kibu Denis, unampanga Mutale, alafu unampanga Mukwala. Guys, unampanga Mpanzu, Mutale, Kibu Denis, Mukwala.
Unampanga?
Hawa watu wanakupa athleticism, wanakupa speed kwenye eneo la ushambuliaji. Na kwa sababu wale jamaa wana maumbo makubwa, sio wazuri sana kwenye ile 1-2 cheza hapa napita. Ni ngumu kuweza kugeuka. Yusuf Dayo, sijui yule Tahiri, yule beki wao yule mrefu. At least bwana mdogo Manute ambaye ametoka majeruhi juzi juzi, ndo yeye kidogo ana low center of gravity, ni mfupi mfupi kama Ambokile, lakini kiuhalisia sio mzuri hiyo kusema kwamba ana uwezo sijui kukimbia kwenye footless.
Yeah.
Hapana, ni wa kawaida. Kwa mimi ukaweka watu wanne wote pale, wale watatema bungo kaka, wale watatema bungo.
Wa kawaida. Watu wanatema bungo.
Na bahati nzuri kingine ambacho kinaongezeka kwa Steve Desse Mukwala ni mzuri kucheza aerial balls, vichwa, tofauti na Ateba kama anavyomuita Ambokile bounce. Ateba yeye mletee mpira, a hold, mfanye link up, atembee kwenye nafasi umwekee, na sometimes ni mzito hata kugeuka. Lakini Mukwala kwenye nafasi ukimwekea kuna muda anaweza akakufunga. Nafasi mbili, nafasi tatu anakufunga. Mletee aerial balls, atapiga kichwa. Mimi sikuona mechi ile ya kwanza kama hata Ateba hata mpira mmoja labda kina Shomari au nani wakipiga cross anaweza akacheza hata kichwa. Mipira yote ya vichwa walikuwa wanacheza kina Yusuf Dai. Kwa lazima wawekee watu ambao wanaweza kaenda nao ngadu kwa ngadu kuweza kufanya nini? Kuweza kucheza aerial balls.
Kwanza.
Kwa hiyo kwangu mimi naamini Jean Charles Ahoua atacheza labda kwa mapenzi tu kwa sababu ya kocha anampenda basi.
Atacheza.
Lakini kwa maana ya ile quality, hapana.
Game kumuhitaji haimuhitaji.
Budo Mutale kaka ni mashine nyingine ile.
Chuma cha Mjerumani hapo.
Mimi naweza nikasema kwamba kuna kila sababu ya kutazama quality ya Berkane, IQ ya wachezaji wa Berkane, lakini pia ubora kulingana na maumbo yao.
Yeah.
Nimemsikia Kabwe hapo kwa ambacho amekisema, lakini bado na wasihi Simba, RS Berkane maumbo yao hayawafanyi kwa wazito.
Yale mambo yao.
Hawa ndio walipeleka moto vibaya mno dakika 20 na maumbo yao yale yale. Alafu RS Berkane kupitia maumbo yao yale amemtaja nahodha Dayo.
Daya.
Dayo ukimwangalia height yake ni kubwa kuliko Ateba.
Ateba.
Ateba na Mukwala height zikoje?
Ateba yuko.
Yaani ukiondoa ile machachari ya Mukwala, wachezaji wakubwa kuna wakati wanakufanyia mpango kazi, mipira ambayo mara nyingi inatakiwa ielekezewe kwako, wanafika kwa wakati. Na kukumbusha, kuna mechi ambayo International Milan dhidi ya Barcelona, Lionel Messi yuko kwenye piki. Wale Inter wana mtu kama kina Lucio, kina Cambiaso, kama wanakumbuka.
Walter Samuel.
Unaelewa vizuri? Yaani mbele kule mwacha Samuel Eto'o peke yake. Lakini walijua Xavi, Iniesta mipira yoyote kwa Lionel Messi. Ambacho walichokuwa nakifanya, walikuwa wanacheza ni kama wote wamepata kadi ya njano. Sifa ya mchezaji ambaye amepata kadi ya njano ya kwanza ni kufika kwa haraka kwenye matukio,
Wana uharaka sana kwenye matukio.
ili wewe ujichanganye umfanyie yeye faulu.
Mm. Mm.
Sawa?
Yeah.
Ndio maana nikasema yote kwa yote
Mm.
ni kutumia nafasi. Amezungumza vizuri. RS Berkane haijatengeneza nafasi nyingi kama Simba, lakini RS Berkane ina magoli mengi kuliko Simba.
Kuliko Simba aliyotengeza nafasi nyingi.
Maana yake nini?
Mm.
Usipokuwa makini, we tengeneza za kutosha na uscore.
Mm. Mm.
Wakitengeneza 6 watakuwa na 4.
Wewe hauna.
Mtarudi Pemba.
Eh.
Unaelewa vizuri?
Eh.
Kwa hiyo nini maana yake?
Mm.
Kuna kila sababu ya kuweza kutumia sahihi mipira ya aina yoyote. Kamara Lamine anatofautiana na Ngoma urefu, lakini unakuja kuona Kamara akili nataka, mwili unataka.
Akili inataka ila Kagoma, ila Kagoma Ngoma eh.
Mwili Ngoma alikuwa anashughulishwa, yani akili nataka, mwili hautaki sana.
Mwili hautaki sana kwenda kwenye matukio.
Sikiliza, age na quality aliyokuwa nayo, unaelewa vizuri?
Mm. Nakuelewa vizuri.
Yani age aliyokuwa nayo Lamine Camara kwenye mechi ile, height aliyokuwa nayo ni kama Ngoma, lakini unahisi kwa nini palipotea pale kati?
Mm. Mm. Mwili hautaki.
Unaelewa vizuri?
Mm.
Unataka kisio kwa asilimia kubwa kama ya nani? Ya Lamine.
Yeah.
Ukimwona ni kiungo ambaye yani mwili wake tu umenyumbulika kimidfielder, kwamba huu unaona ili mido. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo hate za RS Berkane wachezaji wao, kuna wakati sasa mbona mipira inakwenda nje?
Nakuelewa vizuri. Mm. Mm. Mm.
Wamekupa impossible angle ya kulitazama lango, haupigi nje kwa bahati mbaya.
Mm. Wameficha.
Unaelewa vizuri?
Mm.
Yaani ndio maana Kibu Dennis kwenye madhambi ambayo alifanyiwa, hakuna dhambi lolote ambalo au faulu ambayo amefanyiwa kwenye 18 yard.
Mm. Yeah.
Unaelewa vizuri ninachosema?
Mm. Mm. Nakuelewa vizuri.
Kwa nini?
Mm.
Ile nipe nikupe tuondoke ni ndogo, alishajua huyu anapenda trapping.
Mm.
Then anatokea sana kwenye touch line, watu anamaliza msiba kule.
Mm. Auleti huku msiba.
Unaelewa vizuri?
Mm.
Hakuna set play yoyote ambayo Simba walipiga kwenye semi cycle pale. Kuna mmoja ambaye aliingia Mutale, si ndio?
Mm. Yeah.
Tena free kick moja nzuri sana. Lakini hate za wale jamaa na mpango kazi wa kuweza kujilinda ulikuwa uko bora kati ambao anakuja kuweka block na golikipa kwenye kupanga ule ukuta alikuwa uko vizuri sana.
Mm. Mm. Yuko makini sana kwenye upande.
Unaelewa vizuri?
Mm.
Kwa hiyo sometimes mtu hawezi kukosa tu goli from nowhere, ila amelazimishwa kulingana na ubora wa mpinzani
Mm. Mm.
kwamba uweze kufanya chochote.
Huwezi ukaingia kokote.
Set plays zote za Simba zilikuwa sio hatari.
Mm.
Ukiondoa set play ambayo walipata dhidi ya Stellenbosch, amezungumza vizuri, wachezaji waliuingilia mchezo.
Yeah.
Mtaji walipata Simba kama ile. Ukiondoa ambaye aliipiga moja kaso Kosaka Pombe au nani huyu? Nani Jinchale au ilikuwa ni mbali sana.
Ila alimwekea Ateba ile.
Faida ya kupata set play kwenye maeneo sahihi, mtanikumbuka.
Mm.
Jinchale au mipira ya kwenye maeneo sahihi karibia na semi cycle pale ni mzuri sana kupiga ile mipira.
Mm. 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 Ni bora.
Yes, kwangu mimi ni mzuri sana.
Mm. Mm.
Naomba nimwambie Ambokile. Nimezishuhudia timu nyingi za Kiarabu zina quality kubwa. Quality kubwa, Al Ahly, Wydad Casablanca. Tena wakiwa kwao wanakuwa ni mbogo kweli kweli. Wydad nakumbuka kwenye eneo la kiungo walikuwa na fundi mmoja anaitwa Yahya Jabrane. Achana na huyu Mamadou Kamara ambao unamsema wewe. Watu watakumbuka vizuri Yahya Jabrane. Kipindi hicho Wydad wameenda karibia fainali tatu za CAF Champions League na ubingwa wamechukua karibia mara mbili.
Nakumbuka
Sijui umeelewa vizuri.
Mm.
Nyama Simba alienda kukutana na Wydad Casablanca. Tena Wydad ya moto kweli kweli. Nakumbuka kwenye eneo la midfield alikuwa pia na Zakaria Draoui. Sasa hivi yupo MC Alger.
ile mikwaju ya penalty.
Ile mikwaju ya penalty.
Simba tena ile Simba ndio ilikuwa inaenda kuangamia. Unajua ile Simba ndio ile ilikuwa inaishia ishia.
Ilikuwa inaishiaishia.
Si umeelewa vizuri?
Yeah.
Kawaida ya Waarabu wanapokuwa kwao wanakuwa ni mbogo. Ni hatari kweli kweli, yani muda wote watakusachi, watakutafuta. Hata Al Ahly hivyo hivyo wanapokuwa kwao watakutafuta, lakini wanapotoka kwao, wanapokuja ugenini, approach inakuwa ni tofauti kabisa.
Kabisa.
Nawaambia tena, Ambokile na ndugu zake ambao wanaamini kwenye quality ya Berkane waweke akiba ya maneno.
Ni Ambokile anaamini au quality inamfanya Ambokile aamini?
Yuko sahihi Ambokile kuamini kwenye quality ya Berkane, lakini quality ya Berkane pamoja na Waarabu ninavyofahamu mimi kihistoria tu na namna ambavyo wamekuwa wakicheza kwenye haya mashindano, wanapokuwa kwao wanakuwa ni mbogo,
Ila akitoka kwao.
wakitoka kwao wakija huku wanakuwa ni nyoka wa kibisi.
Wakana kauli ya Kabwe.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Nilikuwa nafuatilia nani hawa Mamelodi Sundowns. Mimi nilisema Mamelodi hii ingekutana na Yanga ile ile ya Gamondi ile
Yanga ile ya Gamondi
ile Yanga ingefungwa nje ndani.
ingepigwa nje ndani.
Yes. Lakini sio kwa Mamelodi ya Mokwena. Ni kocha ambaye ni wa staili moja, ambaye anategemea sana kwenye bahati ya wachezaji wao kuweza kujiongeza. Na ndicho ambacho kimemuondosha kocha wa Ahly.
Yeah.
Unabadilika vipi kimbinu? Umegawanya vipindi wewe kwamba game ilivyo. Dakika hizi naingia hivi, match valuation yangu ninavyoisoma hapa inabidi ni mtu fulani nimpe mtu fulani.
Yeah.
Unaelewa vizuri?
Naelewa vizuri.
Kwa hiyo unakuja kuona kuna wakati makocha wao wenyewe wana vikosi vizuri, si ndio? Umeona kama kocha wa Hamdi wa Yanga Afrika. Huyu ni kocha ambaye atakaye kufukuzwa Yanga.
Anataka yeye kufukuzwa Yanga.
Yes.
Ana kila kitu.
Kwa sababu kuna wakati anasema hivi kweli hii mechi ya Coast Chama achezi kweli hii. Alafu una mchezaji mzuri anapokutana na watu ambao wanacheza low block kwenye ligi yetu anakupasua vizuri sana.
Yeah.
Unaona kabisa ni kocha ambaye anataka kufukuzwa. Kila nyenzo unayo.
Ushindi wetu kutumia.
Ndo kocha Mokwena kati huko Mamelodi.
Yeah.
Timu inacheza staili moja. Yaani kama panga bwela mapokezi liko taratibu namna hii, lisiharibu mafaili. Unaelewa vizuri? Haiwezekani. Unajua kabisa nina attack midfielders ambao ninaweza kuwaingiza na kulipatia kitu. Na kukumbusha bwana Kabu. Sikumbuki ilikuwa ni mechi gani kocha Didier Gomes da Rosa alianza na Super Bernard Morrison nje. Hapa Benjamin Mkapa. Akawasoma wale watu. She alimtoa si Mzamiru yule.
Orlando Pirates.
Unaelewa Orlando eh? Kitu kama hicho.
Kwa Holland.
Akasema hapana. Haya inabidi niwafungue niwatafutie makosa hawa. Lakini bahati mbaya alikuwa na washambuliaji ambao sio kazi yao kufunga. Wanafunga kwa dharura. Yaani kwamba ikitokea fresh.
Wanafunga.
Ndo yake na John Bocco. Anapata nafasi 8, 6, anatumia moja, anakosa hivi.
Kosa kosa kibao.
Unaelewa vizuri? Yaani huyu sio majukumu yake kufunga, anafunga limradi litokee anafunga. Kwa nini? Wakati mechi inaendelea, anajua kabisa hawa opponent wangu hawa, kuna mali nikipata mtu wa kuwafungua na wanyoosha. Akamtia Bernard Morrison. Na kukumbusha mechi nyingine. Nasri Nabi mechi ya ngao ya jamii Simba na Yanga. Hakuanza na Morrison, hakuanza na Jesus Moloko. Papo Sumanisaka wanawachana Simba, anawachana Yanga Afrika. Ile cross ya Mohamed Hussein.
Imepigwa Mohamed Hussein ile.
Waya. Second half akajua hapa kuna mali nimekosea. Sawa? Hawa Simba inabidi Kapombe na Mohamed Hussein niwapitishe kwenye touchline watanue. Otala na Inonga wale pale na uhakika wa kupita. Kwa nini? Makocha IQ zao za kusoma mchezo. Kuna wakati utakuwa na kocha bora sana, mfano mimi hakuna kocha ambaye namwadmire kama Fadlu Davids. Ni kocha bora sana. Yaani ni kocha ambaye anajua kabisa kuna wakati kocha bora mbinu zake alizokuwa nazo akimpozi kwa wachezaji wanakwenda kuzitekeleza anavyotaka yeye
Kwa matili alionayo.
kwa material aliyokuwa nayo. She huyu Fadlu Davids huyu Yaani ingetoka sasa ndio ana kikosi kama cha Yanga ngwangwa leo hii.
Afu anakutana na Berkane.
Alama nyingi sana muda mrefu. Kwa sababu ana machaguo mengi.
Yanga. Ambogele mweka sawa kwanza. Yanga yani kwa maana kwamba Fadlu Rahman akiwa na tuone kwanza hebu kile tu.
Unaelewa vizuri?
Yaani Fadlu Rahman akipewa Yanga. Kwa hiyo unaamini Yanga wana quality kuwazidi Berkane wangewafunga kirahisi?
Sijakompea na Berkane.
Kasema kikosi.
Kwa mfano kikosi cha Yanga kina quality.
Nasema sijasema kwamba kwenye fainali hii. Natolea ubora wa kocha Fadlu Davids.
Yeah.
Yaani kama angekuwa ameanza msimu na Yanga, kwa sababu una machaguo mengi.
Na Yanga.
Unaelewa vizuri?
Yeah.
Unajua kuna wakati Simba anaweza akatoka mchezaji mechi ya ligi kuu. Si ndio? Akabadilisha mchezo mpaka ukajuta kwa nini katoka fulani.
Kwa bado na kocha wao kwa niko pale.
Sometimes kocha anakuwa hana namna kulingana na zana zake zilizokuwa nazo. Unaelewa? Kuna mechi hapa kocha kaonyesha watu wengine hapa. Sawa?
Yeah.
Mechi za ligi kuu za Simba Tanzania hapa. Sio?
Ndio.
Unakuja kuona kama hivi Mpanzu bora angeendelea.
Bora angecheza.
Au Kibu bora angeendelea. Mechi ya Simba na Fountain Gate ilikosekana Kibu Dennis. Unaelewa vizuri? Lakini unakuja kusema kuna kitu kimemiss.
Naelewa.
Yaani kuna wakati mchezaji anaondoka, walioko bado ni bora. Yaani maana nasema kwamba kuna wakati timu, yani mchezaji kuondoka ni sawa nyama mshikaki. Yaani umetoa nyama, spoko ipo.
Mchezaji kuondoka sasa?
Spoko ipo. Sawa, nyama mshikaki umechomoa. Lakini sasa Fadlu Davids ni kocha yule ambaye mimi nakwambia kwa nafasi ambazo cha kwanza makocha wengi wanaumiaga, timu yangu kwa nini haitengenezi nafasi?
Spoke yake bado ipo. Yeah.
Anahangaika kinoma.
Timu itengeneze.
Akishafanikiwa hapo anakuja kuangalia tuna score vipi. Fadlu Davids kwenye rundo la wachezaji ambao ni wageni, kwa muda mchache amefanikiwa timu yake. Sawa? Cha kwanza kutoruhusu sana, cha pili kutengeneza sana nafasi. Kinachomuumiza ni kwenye kuscore. Maana yake nini?
Wachezaji butu.
Huyo ni kocha. Sasa angepata watu ambao wanajua huyu She Ateba mpaka dakika hii kwa muda ambaye ametumika ndani ya Simba Sports Club, angekuwa ni mshambuliaji ambaye ni clinical leo hii, angekuwa na goli nyingi sana.
Kwa
Lazima ukao ufikirie. Mtu kama Jonathan Sowah ana mechi 10, alikuwa na mechi 10 na goli 11.
yeah.
Tena ameanza dirisha dogo.
Disha dogo.
Alafu muda huo anacheza kwenye kosa Singida Black Stars ambacho hakina fan base kama Simba.
Simba.
Yaani wewe una uhakika leo Simba ikienda mkoani Nyumi, support namba 1 unayo.
Nyomi watu.
Kuna mechi ambayo Singida wanacheza hakuna watu, lakini ubora unakwenda kuna bwana huyu jamaa anajua kufunga. Kwa kuna wakati kocha anaumiza kichwa kwa sababu ya kitu alichokuwa nacho. Ana wachezaji clinical finisher. Ile mechi ya Berkane na Simba, Simba ingekuwa iko clinical she kwa namna ambavyo Berkane walikuwa wanacheza second half. Amini ninachokwambia, ile mechi ingekuwa hata 2-2 au Simba ingeshinda 3-2.
Kule kwao.
Nakwambia. Lakini unajua unapopata goli moja linatengeneza morali.
Yeah.
Unajua mnapokuwa mnacheza kama labda kama hujacheza mpira sawa. Unapokuwa unacheza unajilinda, alafu ufungi, unachoka.
Yeah. Unatengeneza tu score.
Yes. Na ndio unakuta timu, kwa nini unakuja kuona timu inafanya comeback na kushinda? Kwa sababu inapopata goli moja lina boost.
Morali ya wachezaji.
Sawa, kwamba inawezekana kupata lingine hapa. Lina boost tena. Sasa ndio maana nikasema Simba atakaposema wajilinde sana, mashambulizi ya Berkane wawache huru, itakuwa ni balaa kwa sababu watachoka kujilinda.
Chuma cha Mjerumani, Ateba na Mukwala. Kabwe anasema anaanza na Mukwala, wewe unaanza na nani?
Na kiukweli kwangu mimi, mbali na kwamba Ateba amemzidi Mukwala magoli, lakini ukweli usiopingika, bado Simba haina washambuliaji clinical.
Wote wale sio clinic.
Kweli wote sio clinical, lakini wamezidiana vitu, kwa maana kwamba ucheshi na kufanya maamuzi. Ateba hana maamuzi sawa, yani hana maamuzi, ni mzito kufanya maamuzi, ndo alivyo. Mukwala anafanya maamuzi, lakini shaba yake sio sana, ila nakusaidia sana.
Hana shabaha.
Timu kama ina mpira anaweza akakimbia eneo kubwa la mpira. Ateba ni kukaa na mpira kwa asilimia kubwa, sawa, lakini Mukwala ana uwezo wa kukimbia eneo kubwa.
Yeah.
Kuna muda huyu jamani winga au ni kiungo?
Na uzuri wake timu inapokwenda kushambulia, kuna muda unamuona aliyetoa pasi yeye ameshaenda kukata chumba yeye. Tofauti na nani? Na Ateba.
Na Ateba.
Ateba amletea atavuruga vuruga, akitoka hapo mnazi. Maana yake nini? Bado ana changamoto ya kufanya maamuzi sahihi perfect kabisa. Ana changamoto hiyo. Lakini hata mimi natamani kuona kwamba kulingana na hao Waarabu walivyo, kama Budo Mutale aliingia kuna kitu nikakiona. Naona kabisa hii mechi haitaki mchezaji ambaye ni abiria kiwanjani.
Haitaki mchezaji ambaye ni abiria.
Abiria? Hii inataka tunakwenda timu yake, tunakwenda kushambulia, tunarudi kuzuia.
Abiria atawachosha wenzake.
Ukiwa na abiria hapo, na shoti.
Basi kakubali bwana mambo kile bwana kakubali. Kwa hapo Mutale, Kibu, Mpanzu pamoja na Mukwala waanze mbele bwana.
Ahoua bado Ahoua.
Au bado na au ni abiria.
Mimi kwangu Ahoua nampa nafasi kubwa sana.
Ni abiria lakini.
Kwangu.
Ni abiria lakini.
Ukiangalia katika mechi ambayo Simba ilicheza na RS Berkane, mimi sikuona uabiria wa
Ahoua.
Sasa katika watu waliopoteza siku hiyo mipira mingi, huyu tulikuwa tuko naye tunaangalia, namwambia muangalie huyu.
Ahoua, sikuona. Kupoteza mpira. Sikiliza Kabwe, kupoteza mpira ni pressing ya Berkane.
Hapana.
Wako bora kwenye pressing.
Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Kuna kitu bado mambo kila labda inawezekana labda hajasoma sijui vizuri Berkane. Mimi nakubaliana na wewe 100% ya kwamba Berkane wana quality kubwa kuwazidi Simba.
Ndio. Sawa.
Nakubaliana na wewe 100%.
Yeah. Yeah.
Na Berkane hakuna timu yoyote Tanzania inaweza ikawafikia kwa quality.
Kwa quality.
Hakuna, hakuna.
Hakuna.
Sijui bila vizuri.
Yeah.
Lakini siku ile Simba ukiacha tu kufanyiwa pressing, tukiongea ukweli walicheza vibaya. Walikuwa hawapo kwenye kiwango kizuri. Walicheza vibaya kuanzia dakika ya kwanza.
Walikuwa wako low sana.
Ovyo, yani kwa kifupi, kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 20 Simba walicheza vibaya. Walikuwa hawana confidence, walikuwa wakipigiwa mipira ni rahisi kupoteza. Anasema kuhusiana na viungo sasa wale wa katikati wa Simba kuhusiana na Kibudeni nani Ngoma pamoja
Ngoma na Kagoma.
Na Kagoma.
na Kagoma. Ngoma na Kagoma, changamoto walipata ni sehemu moja tu. Watu wengi nafikiri walikuwa angali. Kuna mtu mmoja anaitwa Yasin Rabir
Narabi.
Ile uchebe.
Madevu.
Ile sasa tumeona umekiri mwenyewe.
Ndio subiri, ndio nataka nimwambie. Asema Mamadu Kamara. Watu walimuona kwa sababu alifunga goli na ni pasa mzuri. Lakini watu ambao walikuwa wanawapa wakati mgumu sana wale viungo wa Simba wale wawili ni Yasin Rabiri na bwana mdogo mmoja anaitwa Ayubu Ghairi.
Ghairi.
Wale ndio walikuwa wanaenda kutia pressure. Lakini pamoja na kwamba wanatia pressure, mimi na sehemu ambapo nawaamini Simba huwa wakiwa na mpira wanakuwa comfortable.
Wakiwa na mpira
Huwa wanakuwa comfortable. Lakini siku ile timu nzima, yani wachezaji wote ni kama vile walikuwa wamewekewa miba miguuni.
wana kitete.
Sio bila vizuri. Muda wote wampoteza pasi, muda wote. Yani baadaye ndo baada ya Ngoma sasa unasema kile kikao ambacho walikiita Ngoma. Ngoma akawaita kama mtu mzima, mtu ambaye kashacheza hata finali, wakafa akawaambia nyinyi acheni uoga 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 nini? Chezeni mpira.
Chezeni mpira.
Lakini sasa wakati anawaambia chezeni mpira, tayari wako nyuma magoli haya.
Magoli mawili.
It's too late. Hicho ndicho nilichokiona. Kitu ambacho mimi naamini wakianza kwenye gia walioanza nayo second half kwenye mechi ya kwanza, wakianza nayo hii Jumapili kesho tena kwa pressure kubwa. Ninavyofahamu mimi Berkane niliona mechi ya Constantine, niliona mechi ya CD Runda Sol ugenini, niliona mechi ya Stade Malien ugenini. Mimi nakwambia ukweli, Berkane wakiwa ugenini ni nyoka wa kibisa.
Berkane akiwa ugenini.
Ni nyoka wa kibisa. Yaani watu wanatishiwa, naona wanatishwa na mechi ya Stellenbosch. Nenda kaangalie vizuri mechi magoli waliofunga dhidi ya Stellenbosch.
Na.